الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunamshukuru kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kupata hii siku ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata al-imani wal-Islam, jana tuliashiria kuwa darsa yetu ya Ramadhani itakuwa ni darsa ya tafsiri, na sura tutakayofasiri ni Suratul-Hujuraat. Kabla hatujaingia katika kufasiri Suratul-Hujuraat, tuna maswali mawili tunahitajia tuyajibu. Swali la kwanza, kwa nini darsa iwe ni ya tafsiri? Na swali la pili, kwa nini sura tuliyochagua iwe ni Suratul-Hujuraat? Tukianza na swali la kwanza, tumechagua darsa ya tafsiri kwa sababu shahru Ramadan huwa shahru al-Quran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa al-Quran al-Karim, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, ni ule ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa kuwa mwezi wa Ramadhani umehusishwa kuteremsha ndani yake Qur'ani, basi tukachagua sisi darsa tuweke ni darsa ya tafsiri. Na katika aya nyingine anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeteremsha hiyo Qur'ani katika Lailatul Qadr, na Lailatul Qadr ipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, ihtimamu yao ilikuwa ni kubwa wakati wa Ramadhani upande wa Al-Qur'an Al-Karim. Ndio pale tunaposikia Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa akihitimisha khitma 60 ndani ya Ramadhani. Kila siku anasoma khitma mbili, asubuhi moja na usiku moja. Ibn Abbas yasemekana akihitimisha khitma 90. Al-Imam Malik anajulikana kama muhaddith wa Dar al-Hijra, alikuwa anashughulika zaidi na hadithi Imam Malik, lakini unapofika mwezi wa Ramadhani darsa za hadithi huziweka kando kidogo, akasema huu ni mwezi wa Qur'an, tushughulike na Qur'ani zaidi. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih, wale wema waliotangulia. Na sisi tumependelea tujiige nao katika jambo kama hili, na sisi tuweke darsa ya Al-Qur'an Al-Karim katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na majlis kama hii, kama tulivyoashiria, kuwa ni majlis hakuna anayetoka patupu. Tunatofautiana katika daraja ama kiwango cha rahma tunazozipata za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tanazzulati zake. Tunatofautiana, kuna mwenye kupata nyingi, kuna mwenye kupata kidogo, lakini hakuna anayetoka.
Patupu katika majlis kama hizi, majlis ya kusomeshwa Al-Qur'an al-Karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim atuambia, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Mtume asema hawajakaa, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa nazalat alayhimus sakina, huwateremkia wao utulivu. Faida ya kwanza tunayoipata katika majlis hii yetu tukufu. Faida ya pili, wa ghashiyatuhumur rahma, na wakafunikwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tatu, wahafathumul malaika, na wakazungukwa na malaika. Hebu tasawwar ndugu yangu Muislamu, hapa tulipo tumezungukwa na malaika, hali yetu ni namna gani? Wengine huenda sehemu wamezungukwa na shayatini, mashetani. Ni neema kubwa iliyoje kuzungukwa na malaika. Neema ya nne, na neema nayo ni kubwa zaidi, asema wadhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwataja kwa wale walioko kwake. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hututaja sisi tulioko hapa kwa malaika wake, akawaambia waja wangu wamekaa katika msikiti fulani, sahihi wanasomeshana Al-Qur'an Al-Karim. Nani anayekutaja na watajwa mbele ya nani? Hebu kuwa na tasawur hapa, anayekutaja ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kidunia, lau mtu utatajwa ama picha yako ikatoka katika gazeti, basi utakwenda kulinunua lile gazeti, uikate peji kama ile, uiweke, uhifadhi. Natajwa leo katika Nation mimi, leo picha yangu itoka katika Al Jazeera bana, ndio channel kubwa ulimwenguni. Ujifakhiri vipi leo anayekutaja sio Nation wala Taifa Leo wala Al Jazeera wala CNN wala yoyote mwingine, anayekutaja ni Rabbus Samawati wal Ardh. Ni fakhri iliyoje! Na watajwa mbele ya nani? Mbele ya viumbe wengine wenye makosa wachafu? La, watajwa kwa wale ambao kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, malaika. Ni fakhri iliyoje! Walillahi alhamd. Kwa hivyo mtu anapopata neema kama hii, akaweza katika jisaa kama hili akakaa kusikiliza darsa ya Qur'ani, ataka ashukuru, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata khasais kama hizi. Walillahi alhamd. Ikhwata al-imani wal-Islam, Al-Qur'an al-Karim inahitajia tadabbur. Naam, huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusoma Al-Qur'an al-Karim, lakini wengi wetu tunasoma Al-Qur'an hadhan kahadhi sha, tunapita juu juu, hatuna tadabbur, hatuzingatii yanayozungumziwa katika Al-Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Hatuna habari. Lakini tunapofika katika darasa kama hili tukasherehesha ayat, lazima tutatoka na tadabbur. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia tadabbur aliamrisha ipatikane kwa Qur'ani yote. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, hawazingatii Qur'an. Hakusema afala yatadabbaruna ba'd al-Qur'ani, la, au ma tayassara min al-Qur'ani, la, afala yatadabbaruna al-Qur'an, hawaizingatii Qur'ani. Yani Qur'ani yataka kuzingatiwa yote, tofauti na kusoma. Sisi zaidi tunakwenda kwenye kusoma, ambapo kusoma tumeambiwa ma tayassara. Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara, kile unachokiweza katika kusoma, kile unachokiweza, lakini katika kutadabbar chote. Kwa hivyo afadhali usome kidogo pawe na mazingatio kuliko usome nyingi na hakuna mazingatio. Usome kidogo kupatikane mazingatio, na ndio tukaambiwa wa idha quria alquranu fastami'u, sio fasma'u, fastami'u. Kuna tofauti baina ya samaa na istimaa.
Samaa ni kusikiliza kwa kawaida tu, yani kusikia, sio kusikiliza. Istimaa ni kusikiliza. Kwa mfano, lau atapita bwana hapa nje ya msikiti, anapita njia bila kusimama, akifika mbele huko anaweza kwenda kuambia watu, ule msikiti mpya uliofunguliwa juzi nimepita, kunatolewa darasa. Huyo amesikia sauti, kuna mtu atoa darasa, lakini akiambiwa kuzungumziwa nini hajui, hajasikiza yanayozungumzwa. Huyo amepata nini? Samaa, amesikia. Lakini istimaa ni kusikiliza, ukatega sikio lako ukajua kuzungumziwa nini. Kwa hivyo anapopita mtu akasikia yanayozungumzwa huko mbele, akiulizwa akasema, shekhe, nilipokuwa napita nazungumzia kati ya samaa na istimaa, huyo basi amesikiliza. Kwa hivyo samaa ni kusikia kwa juu, istimaa ni kusikia kwa umakini ukajua kuzungumzwa nini. Kwa hivyo linalotakikana katika Al-Qur'an Al-Karim ni nini? Ni istimaa, sio samaa. Fastami'u, muisikilize kwa makini na kwa kuzingatia. Na hii ni halawa ya lugha ya Kiarabu. Kwa kuzidi harufu moja inabadilisha maana. Neno ni lile lile, samaa au samia, sin mim ain, lakini imezidi te peke yake. Wenyewe wana lugha wanasema aziyadatu fil mabna tufidu ziyada fil maana. Katika jengo ukizidi harufu huwa na maana nayo inazidi. Ilipokuwa ni samaa peke yake, maana ilikuwa ni chini. Ilipoongezeka te ikawa ni istimaa, maana ikazidi, yani kusikiliza kwa umakini. Kwa hivyo inatakikana tunaposikiliza Al-Qur'ani ama tunaposoma Al-Qur'ani kupatikane tadabbur, kupatikane khushu', kupatikane hudhur, ndio mtu atoke hapa katika majlis kama haya ana nasibu wafir, ana nasibu kubwa, ana hadhi kubwa aloipata, kwa sababu al-ata ala qadri al-wi'a. Ata unachopewa chatokamana na chategemea na chombo ulichokuja nacho. Yaani ukiambiwa leta chombo uje ubebe utakacho katika vitu fulani, ukija na sahani utabeba kidogo, ukija na sufuria utabeba kiasi kikubwa kidogo, ukija na kikapu tofauti, au ukileta gari nzima utabeba kiasi gani? Sasa tegemea na chombo utakachokuja nacho. Na sisi hudhur tutakayokuwa nayo hapa, kila hudhuri ikiwa ni kubwa zaidi, ndio madad za Mwenyezi Mungu utazipata zaidi. Al-imdad biqadri al-istidad. Imdad ya Mwenyezi Mungu yatokana na nini? Na kadri ya istidadi yetu sisi wenyewe. Ikiwa mtu atakaa katika majlis kama hii ya Al-Qur'an Al-Karim, alafu akili yake iko katika mahesabu ya kidunia, anafikiria kazi zake, atatoka na nini? Kukaa kwake hapa hakuna tofauti kubwa na kutokaa. Kwa hivyo unapokuwa katika majlis ya ilmu, watakikana uwepo na hudhur kamil, moyo wako wasikiliza mwanzo mpaka mwisho kinachosemwa, kupatikane tadabbur, aya zikuguse kama zilivyokuwa zikimgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume si ndio kiigizo chetu? Mwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisikiliza Al-Qur'an Al-Karim anakuwa katika hali gani? Safari moja anamwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amwambia nisomee Al-Qur'an Al-Karim. Ibn Mas'ud anamsomea mpaka anafika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume amwambia hasbuk hasbuk ya Ibn Mas'ud, tosha. Huku chozi linamwagika Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya imemgusa. Hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa katika hali gani utakapoletwa kuwa wewe ni shahidi wa hawa? Aya inamgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwagika na chozi. Nini sisi tumelia kwa kusikia Qur'an Al-Karim? Safari nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita katika njia za Madina wakati wa usiku, anamsikia mama mmoja mzee wa Kiansara anasoma Al-Qur'an Al-Karim. Mtume alipotegesha sikio lake kusikia ni aya gani inayosoma ama ni sura gani, anamsikia yule mama anasema, anasoma hal ataka hadithul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, imekujilia wewe hadithi ya nini? Ya ghashiya, siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam, khitabu hapa ni yake kwa yeye na Mtume, imekujilia wewe Mtume Muhammad hadithi ya siku ya Kiyama.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amsikie yule mama anasema hivyo, anasema naam atani, ndiyo imenijilia, huku chozi linamwagika. Mama anarudi tena, anarudia, hal ataka hadithul ghashiya? Mtume asema naam atani mara tatu, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam analia kutokamana na uzito wa aya kama ile, kunazungumziwa kiyama. Leo sisi tunaweza kusoma Al-Qari'a Al-Qari'a na huku tucheka, hatuna habari kuzungumziwa nini. Kwa hivyo kutakikana tadabbur katika kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakikana tupate hali kama hii. Mtu wasoma, inapofika aya ya khaufu uingiwe na khaufu. Salaf saleh, as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, kulikuwa na baadhi walikuwa wanakufa kwa kusoma Al-Qur'an ama kwa kusikia Al-Qur'an. Kuna mwingine anasikia alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum bi dhikrillah, anasikia aya kama hii, wa kharra maghshiyan alayhi, anaanguka na kufa kutokamana na uzito wa aya. Tutakikana tunaposikia Al-Qur'an Al-Karim, tunapoisoma, tunapofika katika hali ya hofu tupatwe na hofu. Tunapofika katika maamrisho tuyafate maamrisho yale. Tunapofika katika makatazo tuyafate makatazo yale. Lakini kusoma hivi kama kusoma mashairi haitakikani. Inapofika sehemu ambayo kwamba wahitajika kumwaga chozi, tumwage chozi, tusiwe mabakhili. Tuyazuia machozi yetu katika kusoma Al-Qur'an Al-Karim, baadaye tuenda kuyatoa katika kukata vitunguu. Ina maana gani? Machozi, machozi, sisi tuweza kukaa miaka hatutoki na machozi. Lugha ya kutokuwa na machozi ni lugha kubwa. Machozi yanasafisha moyo, machozi yanatoa dhiki katika moyo. Lini tumelia sisi kwa kusikia Al-Qur'an Al-Karim kama alivyolia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tunashindwa na gogo la mtende. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotengezewa memba akaliwacha gogo la mtende akapanda memba, gogo la mtende lilikuwa linalia, na hadithi imefika haddi tawatur. Hadithi kwa wingi wa idadi waliopokea imefika daraja ya juu kabisa ya tawatur. Gogo la mtende linalia, sisi wanadamu hatulii. Kwa sababu gani? Je, Mtume alilitupa? Aliamrisha lichomwe? La, wallah. Gogo lilikuwa pale pale mita fulani tu karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini limekosa kukanyagwa na Mtume. Allah, lilikuwa linafahamu sharafu ya Mtume, limekosa kukanyagwa tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, linalia. Ni gogo, halina moyo, halina roho. Sisi tusomewa Al-Qur'an Al-Karim usiku na mchana, tuna nyoyo, tuna roho, wala hatuna habari yoyote. Gogo linalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremka chini ya membar, anakwenda analikumbatia na kulipapasa na kulituliza kama mtoto mdogo, ndio linatulia. Imekuja katika Musnad ya Imam Ahmad, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi lau sikulikumbatia hili gogo lingebakia kulia mpaka siku ya Kiyama. Gogo linalia. Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu, mmoja katika kibaru tabiina, katika matabiina wakubwa, Al-Hasan al-Basri alikuwa akisema jidrun hanna li rasulillah, gogo la mtende lilimlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama baluna ashabi alqulub, mbona sisi wenye nyoyo hatuna athari yoyote? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochorwa Denmark ulilia? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotolewa filamu yake Amerika kule wakamkosea adabu, ulilia? Uliathirika? Unajua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alilia kwa ajili yako, je, wewe umelia kwa ajili yake? Mtume anakaa analia, analia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona kipenzi chake kinalia. Sisi wanadamu leo utamuona kipenzi chako kinalia, utamuonea huruma, utakwenda kumtuliza. Mwenyezi Mungu anamteremsha Jibril, anamwambia nenda kamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam nini kinakuliza? Na yajua sio kwa hajui, lakini anamwambia nenda kamuulize nini kinakuliza. Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia rabbuka yukrimuka salam, na anakuuliza Mwenyezi Mungu Mola wako anakupa salamu na anakuambia nini kinachokuuliza ewe Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ummati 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 wangu.
Nani umati wa Mtume kama si mimi na wewe? Mtume anakaa analia kwa ajili yetu. Sisi tumekata siku moja tu katika maisha yetu tukalia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa likiwa gogo hili, mmoja katika washairi asema jid'un hanna jid'un ilayhi wa huwa jamadu faajibun an tajmuda al-ahya'u. Hanna jid'un ilayhi wa huwa jamadu, gogo lilimlilia Mtume na ni jamad, ni kiumbe kisiokuwa na roho. Faajibun an tajmuda al-ahya'u, ni ajabu kubwa kwa sisi walio hai, sisi tulio hai, sisi wenye nyoyo, sisi wenye roho, tukawa ndo tutakuwa jamadi, tutakuwa ni wagumu, mioyo kama mawe, hatulii. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, wengine nyoyo zao ni kushinda mawe, afadhali mawe angalau hutoa maji wakati mwingine, wengine nyoyo hushinda mawe. Namna wanavyoambiwa hakuna taathiri yoyote inayopatikana. Kwa hivyo qiraatul Qur'an yatakikana kwa tadabbur, kupatikane mazingatio ndani yake. Sehemu inayofika ya kukuathiri ni kuathiri, sehemu inayokuja ya maamrisho ufate, sehemu ya makatazo ukatazike. Kwa sababu hii ndio maana tukaika darsa ya Al-Qur'an Al-Karim. Swala la pili lilikuwa ni swala la kwa nini tuchague Suratul-Hujuraat. Al-Qur'an Al-Karim ina sura 114. Kuna fupi, kuna za kati na kati, kuna ndefu. Mbona tuchague Suratul-Hujuraat? Kuna siri gani katika Suratul-Hujuraat mpaka tuwe tutaichagua sura hii haswa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuishereheshe? Sababu ya kwanza, Suratul-Hujuraat inatufundisha adabu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Na sisi tunaishi katika wakati ambao kwamba al-adabu ma'a rasulillah imeteremka sana. Siku hizi mpaka watoto wadogo wanamkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sisi Waislamu, watoto wadogo wadogo unaweza kupata mtoto anamuita Mtume Muhammad bana Muhammad ankwenda Muhammad ankwenda Muhammad, rika lako kumuita Mtume hivi. Adab na Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa kwetu sisi au sio kwa sisi, imeteremka chini sana. Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza, kwa kuwa kunazungumziwa al-adabu ma'a rasulillah, tumechagua sura hii. La pili, sura hii inazungumzia akhlaq, tabia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa nikamilishe makarim al-akhlaq, tabia nzuri. Tabia tukubaliane zote, tabia katika jamii yetu zimepotea kwa daraja kubwa ama kwa kiasi kikubwa. Akhlaq zimekuwa hakuna. Zamani tukikulia madrasa tulikuwa tunasomeshwa somo zima laitwa akhlaq. Siku hizi madaris zenye kusomesha akhlaq ni chache sana. Akhlaq zimekuwa hazipatikani. Tunataka kurudisha akhlaq katika jamii, ndio tumechagua Suratul-Hujuraat. Suratul-Hujuraat inazungumzia taaruf kati ya watu, na sisi tunaishi katika zama ambazo kwamba kila mmoja yeye hamu yake ni mambo yake tu, hataki kumsaidia yoyote wala hataki kufungamana na yoyote kwa lolote. Tunazungumzia Suratu Al-Hujurat ili turejeshe taaruf kati yetu sisi kama Waislamu. Mwisho, Suratul-Hujuraat inazungumzia hakika ya imani. Sio kila anayesilimu ni kuwa yeye ni mu'min, ama sio kila aliyezaliwa Muislamu kuwa yeye ni mu'min. La, Uislamu ni kitu na imani ni kitu. Wewe unaweza kudai kuwa wewe ni Muislamu lakini ama ukadai kuwa wewe ni mu'min, lakini iman ambayo kwamba ni hakiki haipo katika moyo wako, na madai peke yake hayatoshi. Wanasema ad-da'awi in lam tuqam 'alayha bayyinatun fa ashabuha ad'iya'u, madai yakiwa hayatowekewa bayinat, dalili Za kuweka wazi. Yani unapokuja kusema hii nyumba ni yangu, ikiwa hujatuletea makaratasi ya kubainisha hii ni nyumba yako, basi hatuwezi kukukubali. Fa ashabuha ad'iya, wao ni wenye madai, hawana lolote. Kwa hivyo Suratul-Hujuraat inazungumzia nini iman na nini Islam na hakika ya imani. Haitoshi kwa kudai, nasema hivi kwa sababu kuna baadhi wanaweza kukuwekea picha ama kukutolea picha kuwa wao ni wazuri sana, hakuna kama wao, wao ndio wenye imani zaidi kuliko Waislamu wote, wengine makafiri. Wao ndio wenye himma zaidi na dini, wengine hawana himma yoyote, wapo tu, hata kama wataswali watafunga, hawana himma yoyote ya dini. Wao ndio wenye kufahamu dini zaidi, wanachosema wao ndio kende. Kuna watu wanaweza kuwa na tasawur kama hii, akajiona hakuna kama yeye, lakini tunapokuja mwisho kuiangalia picha hii aliyotupa, tunaipata ni Photoshop. Picha yenyewe kumbe imetengezwa, tuna kompyuta hivi, ni urongo mtupu. Hakika hakuna, hakika ile ya ndani hakuna, kwa sababu mambo siku zote ni ndani. Tusiangalie madhahiri peke yake. Mtu anaweza kuwa na madhahiri ya kidini hivi, lakini ndani yake akawa hakuna mwovu kama yeye. Mlaji mkubwa mali ya mayatima ni yeye, koni mkubwa ni yeye, sehemu chafu chafu huenda, hata kama yuenda kujificha huenda yeye. Sasa ina maana gani madhari yake? Mwenyezi Mungu atakwenda kuangalia madhari? La wallah, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu, Mwenyezi Mungu haangalii miili yetu. Mahalu nadhari alhaqi, sehemu anayoangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyoyo na amali. Anakuangalia wewe, moyo wako uko sampuli gani, ni msafi ama si msafi? Sasa ikiwa utasafisha madhari yako nje, utasafisha moyo mchafu, kuna maana gani? Leo mtu anaamka asubuhi, ana nishati, kitu cha kwanza anakwenda chooni, anaosha uso, si ndio tunapofanya? Kwa nini tunaosha uso? Kwa sababu nikitoka nje nikikabiliana na watu wananiangalia wapi? Wananiangalia uso. Sasa sitakuwa na picha nzuri ikiwa nitakuwa na machongo, sura itakuwa imekaa kulalalala. Kwa hivyo mimi kwa kuwa ni mahali nadhari al-khalqi, ni sehemu ambayo watu huniangalia mimi, wacha niisafishe. Sasa ikiwa sehemu inayoangaliwa na watu waisafisha, je, sehemu inayoangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaisafisha? Na ndio muhimu zaidi, kwani wewe uko hapa, mambo unayofanya katika hii dunia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama ni kwa ajili ya viumbe? Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama ni kwa ajili ya binadamu? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa sehemu anayoangalia Mwenyezi Mungu, mbona huisafishi?
Takbir.
Sehemu ambayo inahitaji kusafishwa zaidi, yani sisi mwanadamu wajua amegawanyika sehemu mbalimbali. Mwanadamu ni roho, mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni moyo, mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni akili. Kuna sehemu tano amegawanyika mwanadamu, lakini sisi ihtimamu yetu kubwa ni katika mwili. Asubuhi nioge niwe msafi, nguo nivae nzuri, nipambe mwili, nioge nisafishe mwili, nile chakula kizuri, nitengeze mwili. Kila kitu chetu ni mwili. Sasa hizi vitu vinne vingine mbona twaviaga? Ihtimamu yote yetu imekwenda kwa nini? Kwa mwili, ambapo sehemu muhimu zaidi ya kushughulikiwa moyo. Je, unaupa moyo chakula chake? Unajua kama kuna kitu kinaitwa ghidhaul qalbi, chakula cha moyo? Je, unajua kuna kitu kinaitwa kusafisha moyo? Je, moyo wako usafisha? Je, wajua kuna kitu kinaitwa kupamba moyo? Je, moyo wako upamba ama umuhimu ni kwa mwili peke yake? Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitilia umuhimu sana moyo kwa kutokamana kugeuka kwake. Yaani Muislamu atakana kila wakati aombe thabati, Mwenyezi Mungu athibitishe moyo wake kwa imani, kwa sababu unaweza kugeuka wakati wowote. Na yule mshairi atuambia, masumia alqalbu illa min taqallubihi fahdhari alqalba min qalbin wa tahwili. Haukuitwa moyo kwa hili neno qalb Isipokuwa kutokamana na taqallub, kugeuka. Kila wakati unageuka, mara uko kulia, mara uko kushoto, mara ushaenda pazuri, mara usharudi pabaya. Kwa hivyo fahdhari alqalba, kuwa makini, kuwa makini na moyo wako, uchunge moyo wako min qalbin wa tahwili, na kugeuka geuka moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi, kana idha ijtahada fil qasami au fil yamin, alikuwa akijitahidi katika kuapa akisema nini? Wa muqallibal qulub, na hapo kwa yule ambaye kwamba anazigeuza nyoyo. Hii nyoyo iliyogeuzwa yatakikana uisafishe. Hizi nyoyo zatakikana zisafishwe, zatakikana zitahirishwe, na kwanza kupatikane amalia ya takhliya kabla ya tahliya. Na ndio tunaona Suratul-Hujuraat kila sehemu tunakuta la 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 tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasulihi, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabii, la tajassasu, la yaghtab ba'dukum ba'd, la la la. Unajua la maana yake? La maana yake ni nani? Kukataza. Kwa nini zinakuja la la la? Kwa nini zinakuja nahi katika sura hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kuwa kitu cha kwanza kinachotakikana kupatikana katika moyo ni takhliya, kusafisha kwanza. Toa baghdha, toa uhasidi, toa ukosefu wa adabu na mtume, toa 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 uchafu wote, baadaye ndio uje upambe. Lakini ina maana gani upambe sehemu chafu? Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, safari moja alijua na mtu akamuuliza, amwambia, ya Imam, nini bora zaidi ama gani bora zaidi, kusema subhanallah na kusema astaghfirullah? Ipi katika hizi mbili ni bora zaidi, kusema subhanallah ama kusema astaghfirullah? Al-Imam Ibn al-Qayyim akajibu kwa hikma, hakumjibu mubashara moja kwa moja, akamwambia nguo chafu inahitajia zaidi kufuliwa kuliko inapohitajia kupakwa mafuta mazuri. Nguo chafu badili uivae na uchafu wake ukawa wastiri uchafu kwa kupiga mafuta mazuri ndio sisikike ile harufu ya jasho. La, nguo chafu yahitajia zaidi kufuliwa, isafishe kwanza. Ukiisafisha una haja hata kupiga mafuta mazuri, yatosha kusafisha peke yake. Ukiongeza tena mafuta mazuri, sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbiba ilayya fi dunyakum thalath at-tibu wan-nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Tumesema nimependekezewa katika dunia yenu hii mambo matatu. Moja katika hayo matatu ametaja ni mafuta mazuri. Lakini kabla ya kupiga mafuta mazuri na nguo ni chafu, isafishe kwanza nguo yenyewe. Kwa hivyo nyoyo zetu kwanza, kabla hatujazipamba tukaleta subhanallah kwanza, zahitajia istighfari, tulete astaghfirullah kwanza, tuzisafishe. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatufundisha, akawa analeta istighfari mara 70 kwa siku. Si kwa kuwa Mtume ahitaji istighfari, Mtume ni maasum, hana madhambi yoyote. Mtume hana madhambi, si makubwa si madogo, wenye madhambi ni sisi. Lakini pale anatufundisha inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, na katika riwaya 70 mara. Namuomba msamaha Mwenyezi Mungu na natubia kwake kwa siku moja mara ngapi? Mara 70. Huyu ni mtume, hana madhambi. Mimi na wewe tunahitajia tulete istighfari mara ngapi kwa siku? Tunazileta hata mara 10. Istighfari tunahitajia mara ngapi kwa siku? Inshallah tunaazima kuanzia leo tujisafisha. Istighfari kila siku mara 100 kama alivyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallama, iktidaa bihi, kwa kufuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yesi ndio kiigizo chetu, alikuwa aleta mara 100. Wampenda umpendi, wampenda, mfuate katika hili. Leta istighfari mara 100, usafishe moyo wako. Kwa hivyo amwambia nguo chafu inahitaji zaidi kusafishwa kuliko inapohitajia Kupakwa manukato. Na ndivyo walivyofuatilia al-aimma na as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, ndio ikawa ndio mwenendo wao huu. Kwanza wanashughulikia kusafisha kabla ya kupamba. Hata akija mwanafunzi mdogo kwao ama akija mtu bado alikuwa hajashikamana na mambo ya dini zaidi, anapokuja kwanza wanamsafisha kwanza wanamsafisha, wanampa leta istighfari kwa wingi, epuka kadhaa, epuka kadhaa. Mwangalia hata Sayyiduna Luqman alayhi salam. Sayyiduna Luqman hakuwa ni mtume wala hakuwa nabii, lakini kutokamana na hikma yake amepata daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahusisha sura katika Al-Qur'an Al-Karim, akaita kwa jina lake na akataja maneno yake katika Al-Qur'an Al-Karim. Sayyiduna Luqman alayhi salam alikuwa akimwambia mwanawe nini? La tushrik billah. La, angalia amekuja na nini? Ile ile nani? Ile ile ya kusafisha. Hakumwambia wahid, mpokeshe Mwenyezi Mungu. Sasa atampokesha vipi Mwenyezi Mungu ikiwa moyo kwanza mchafu? Ukitoa kile kisokuwa Mwenyezi Mungu katika moyo wako, hii inaitwa khuruju siwa. Kumtoa kila asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umbakishe Mwenyezi Mungu peke yake, pale ndio inapatikana hakika tauhid. Aliyoko katika moyo ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chengine chochote. Hivi vya dunia vyote havina maana yoyote, tutaviacha hapa hapa. Kesho tutafariki, tutaondoka na sanda yetu. Hakuna atakayezikwa na majumba yake, wala hakuna atakayezikwa na mali yake. Mbona sasa dunia inatupeleka mbio? Mmoja katika wanazuoni anasema hii dunia ni kama viatu. Naam, ni kama viatu. Asema hii dunia ni kama viatu. Sasa hebu fanya siku moja umetoka nje ukamkuta mtu ameweka viatu juu ya kichwa chake, utamwangalia kwa picha gani? Umekuta mtu ameweka kiatu ama viatu katika kichwa, angalia kwa sura gani? Utamuita mwandazimu ama utamuita vipi? Sijui utamuita. Picha itakuwa si ya kawaida. Kwa hivyo dunia sehemu yake sio kichwani. Dunia sehemu yake ni miguuni, kama vile viatu sehemu yake ni miguuni. Dunia yataka kukanyagwa, isitushughulishe. Leo mtu awata swala yake kwa sababu ya dunia. Riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amekudhaminia. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah, ala Allah rizquha. Mwenyezi Mungu amejiwajibishia mwenyewe kuwa nitamlisha, riziki yake ataipata. Sasa Mwenyezi Mungu ashachukua dhamana akulishe wewe, akupe riziki yako. Leo ogopa. Ogopa baada ya kupewa dhamana na Mwenyezi Mungu unawacha swala kwa sababu ya kutafuta nini? Riziki. Shilingi 100, 1000, 10, milioni itakupeleka wapi? Kwa sababu ya sala. Mtume asema la yubariku Allahu fi rizqin yulhi ani salah. Mwenyezi Mungu haibariki riziki, haitii baraka riziki ambayo kwamba inamshughulisha mtu na swala. Sasa huku umekalifishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada, unawacha mambo ambayo kwamba amekukalifisha uyafanye, unakwenda kushughulikia jambo ambalo kwamba tayari yeye amekudhaminia. Hii ni ghafla, ni ghafla kwetu. Kwa hivyo kwanza kutakikana nini? Amalia tu atakhliya, kusafisha moyo. Moyo wataka usafishwe. Wasafishwa vipi moyo? Kwa kusoma Al-Qur'an Al-Karim na kwa kuhudhuria hizi majalis za Al-Qur'an Al-Karim. Mwakumbuka jana tulikuwa tukisemaje? Tulisema majalis kama haya ni kama mvua. Mvua ikiteremka ikiswadifu ardhi nzuri iliyoandaliwa, basi hutoa matunda mazuri ardhi kama ile. Lakini ikija ikisadifu jiwe, hulisafisha lile jiwe. Yani zote mbili hakuna anayetoka patupu. Na majalis kama haya yanasafisha. Anayehudhuria hapa katika majalis za Al-Qur'an Al-Karim, haswa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anapata kusafisha moyo wake. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili itakayomsaidia mtu kusafisha moyo wake ni kushikamana na marafiki wazuri.
Wanazuoni wanasema as-sahibu sahib. As-sahib ya kwanza kwa sa, ya pili kwa sin. As-sahibu sahib, rafiki ni mwenye kukuvuta. Naam, rafiki ni mwenye kukuvuta. Ikiwa rafiki ulioshikamana naye ni muovu, kuvuta kwa maovu. Ikiwa rafiki ulioshikamana naye ni mwema, atakuvuta kwa mwema. Sasa wewe angalia sasa utashikamana na nani? Angalia mwenyewe rafiki gani utakayeshikamana naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko katika dini ya rafiki yake, basi mmoja wenu angalie wafanye urafiki na nani. Unaifanya naye urafiki, mwangalie ni mtu sampuli gani. Ikiwa ni mtu mwovu, hakuna kufanya naye urafiki, atakupoteza. Usiseme la, nitamsubiria hatoniwahi. Huwa umjui wewe shetani. Shetani hukuchukua polepole, hakuchukui mara moja, atakwambia msubirie, hana neno. Baadaye waja kujikuta mzima mzima umeingia katika tabia yake. Na roho ya mwanadamu, mmoja katika washairi asema arruhu karrihi, arruhu karrihi in marrat ala atirin tabat wa takhbuthu in marrat ala aljiyaf. Roho ya mwanadamu ni kama upepo. Unaona upepo, in marrat ala atirin, ukipita sehemu kuna harufu nzuri, ule upepo nao tabat, huwa na harufu nzuri. Ukipita katika miti ya mawaridi na nini, upepo hutoa harufu nzuri. Ikiwa kumefukizwa pale udi, ukapita kipepo, kile kipepo kija hivi kinaleta harufu ya udi. In marrat ala atirin tabat wa takhbuthu in marrat ala aljiyaf, na huwa na harufu mbovu inapopita katika mizoga, inapopita katika majaa ya taka, inapopita katika sehemu chafu, harufu ule upepo nao huchukua harufu gani? Huchukua harufu chafu. Sasa na roho ya mwanadamu ni kama upepo, ni kama upepo, inaathirika vile vile kama upepo. Ikitembea, ikishikamana na mtu mwema, na roho ile nayo hupambika ikawa njema, na ikishikamana na muovu, roho ile nayo huwa mbovu, nayo huharibika. Sasa angalia rafiki ambaye kwamba utakuwa unashikamana naye. Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim amhutubia Mtume amwambia, isbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Isbir nafsaka, subiri na hao, kaa nao hao, usiwawache. Huyu nani anaambiwa hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaa nao hao, Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali na masahaba wengine, hawa ndio kukaa nao. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa akae na wema. Mimi na wewe tunahitaji kiasi gani kukaa na watu wema? Tunahitajia kiasi gani kukaa na watu wema? Kwa hivyo arruhu karrihi, roho ya mwanadamu ni kama upepo. Angalia unayeshikamana naye ni mwema, ahlan wa sahlan, atakuvuta katika wema. Ni mwovu, atakupelekea katika uovu. Kwa hivyo tuna hudhur majalis al-Quran. Ya kwanza tumesema kuhudhuria majlis za kusomeshana Qur'ani. Ya pili tumesema ni rafiki mzuri kushikamana naye. Ya tatu ni qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Ya kwanza ilikuwa ni kuhudhuria, kusikiliza darsa ya Qur'an. Ya tatu ni kusoma al-Qur'an al-Karim. Al-Qur'an al-Karim hulainisha nyoyo. Al-Qur'an al-Karim husafisha nyoyo. Al-Qur'an al-Karim hutoa uchafu katika nyoyo. Sisi lilasafi shadid, Ramadhani ikishaondoka ule msahafu huwa twautupa kule kando, tusubiri mpaka Ramadhani ijayo ije, Ramadhani nyingine ifike, ndio tufute vumbi msahafu tuanze kusoma. Msahafu tunaugura kabisa mara tatu. Kwa nini? Alafu mtu anakuja kushtaki anasema, bana, moyo wangu mzito sana siku hizi. Kwa nini usiwe mzito na umekula Qur'ani miezi 11? Al-Qur'ani al-Karim ataka mtu awe na wirdi wake kila siku, hata kama ni peji moja kwa uchache, kila siku wewe wasoma hata kama kidogo. Na vizuri zaidi kama utahitimisha juzuu kila siku. Iko njia sahali, tunaswali mara 5 kwa siku, juzuu ni peji 10, kila baada ya swala soma peji 2 tu, Ni kidogo, wallahi ni kidogo, na wala utazihisi. Ukisha swali alfajiri, ukishamaliza dhikri zako za baada ya swala, kaa usome peji mbili tu. Adhuhuri hivyo hivyo hivyo, peji mbili tu, alasiri hivyo hivyo. Kwa siku una juzu moja, baada ya mwezi wa kuhitimisha, kwa mwaka una khitma 12. Muone ni bahati kubwa hii, lakini sisi tuugura kabisa, na lilasafi shadid, pamoja na kuugura kwetu, yale tungekuwa hatusomi mengine, tuna magazeti tuyasoma, tuna magazeti tuyasoma. Tena lilasafi shadid, mabarobaro kwanza, hawa walioko kwenye umri wangu hawa tunawaambia zaidi. Mtu utapata ana ihtimam kubwa na mambo yasiokuwa na maana, yasiokufaidisha katika dini yake kabisa. Mtu yuko tayari akiamka asubuhi, hata hajasema dhikri ya kuamka, mtu kwanza anashika simu anafungua goal.com. Ni urongo? Ni kweli? Mashababu, kitu cha kwanza wanachokifungua goal.com, wataka kuangalia Cristiano Ronaldo anunuliwa na timu gani leo bwana, Messi achukuliwa wapi? Ndio muhimu wetu. Ama mtu ananunua magazine ya zungumzia maplayer wa Real Madrid, ataka kujua Cristiano anakula chakula gani asubuhi. Itakufaidisha nini? Muhimu ni kujua Mtume alikuwa anakula vipi, masahaba walikuwa wanakula vipi, Cristiano anakula vipi. Ama ataka kujua Messi ana mke na watoto wangapi, mke wake aitwa nani? Si ujue wake za Mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam na watoto wake. Sasa yale lilasafi shadid, yale ambayo kwamba hayatufai ndo tunashughulika na kina mama nyumbani masaa 24 katika misalsal na mamuvi. Atoke saa 1 asubuhi angalie msalsal wa Kituruki, mara wa Kimeksiko, mara ni musalsal baada ya musalsal, na huu mwezi wa Ramadhani umefanywa ni mwezi wa musalsalati. Ulikuwa ni mwezi wa ibada na kusoma Qur'ani, siku hizi umekuwa ni mwezi wa nini? Wa musalsalat. Watu waangalia series, mtu angalia vipindi kutoka asubuhi mpaka jioni. Na walivyowashenzi hawa watu wa media, watu wa i'lam, walipokuwa wanataka kupoteza watu, ndio wanapatiliza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuleta misalsali kwa wingi. Masri mwaka jana walitoa misalsali ya Ramadhani, tena walipokosa adabu waitegemeza kwa Ramadhani, wakwambia msalsal wa Ramadhani misalsali 91. Hebu niambie, vipindi 91 kwa Ramadhani, alafu wanapigania sasa, sijui CBC italeta msalsali gani, MBC wataleta kadhaa, fulani ataleta kadhaa, yani ili ubakie wewe kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka kesho, wewe uko katika vipindi, waingia hiki watoka hiki, hutaki kupitwa. Misalsali 91, basi angalau upate 10 hivi. Tunashughulishwa na mambo yasiokuwa na maana, ibada zinapita. Mtu anakaa katika kipindi, fulani mkufa, mke wake Hector mkufa, analia. Walizona nini? Tamthilia. Qur'ani kisomwa ikulizi. Walizona kufa mtu katika kipindi tamthilia, wallahi urongo. Ama mtu anapiga simu niate mimi, kwa nini mkwate? Wewe hunitreat mimi kama anavyotreatiwa Nur. Nur nani? Mtu hana habari, maskini, pengine yuko Saudia huko afanya kazi, au angalie mke wake na familia yake, apata tabu angalie, huku jamaa yuko kwenye musalsali yuangalia Nur. Yule hana habari, atajua Nur. Nur nani? Ah bana, Nur ni kipindi cha Kituruki. Yule mwanamke katika kipindi cha Kituruki yuangaliwa vizuri. Wewe uniangalie kama Nur mimi. Tutadanganyika, wallahi, tutadanganyika. Na mtu yuomba talaka, uniangalie kama Nur. Maana yule anayeiti na Nur pale atakuja kukuoa, sio? Wallahi thumma wallahi, lau tuwafuatilia sera za hawa watu, hawa wenye kufanya vipindi, hakuna watu wa adabu kama wao. Wallahi. Hawa wote tunawaona, sijui waimbaji, wanatamthilia, wote hawa waanza kupata mwanamke ameolewa karibu mara 10. Yale pale ni ya kuact, yale sio ukweli. Fuatilia ya ukweli nyumbani kwake umuone kama kweli yaishi vile. Pengine akifika nyumbani wa kwanza kupigwa makofi yeye. Halafu atakapotritiwa kama nini. Sasa wamekuwa mama zetu na dada zetu wanajishughulisha na misalsali na kujiliza kwa misalsali.
Kuna mmoja juzi ameandika makala nzuri, asema tabban li ummatin tubkihi Muhannad fi al-ishq al-mamnu wala tubkihi tiflun yamutu fi Suria min al-ju. Una maana gani umma ambao kwamba walizwa na Muhannad katika kipindi al-ishq al-mamnu? Kipindi al-ishq al-mamnu, kipindi cha Kituruki, kuna bwana pale aitwa Muhannad. Muhannad akipatwa na kitu kidogo watu waanza kutoka na machozi. Muhannad atapata tabu, Muhannad afukuzwa nyumbani, Muhannad alizwa na Muhannad. Mtoto Suria anauliwa, anakufa na njaa, halizwi. Anaona katika habari imekuwa ni kawaida, yani binadamu wamekuwa ni idadi, binadamu wamekuwa ni idadi. Leo watu 100 wakufa Syria, watu 50 wanaripuliwa Iraki. Waislamu wamekuwa ni idadi sasa, ni 50 ni 100, si watu tena. Kwa nini? Na yote yatokea yale hayatuulizi, hayatuathiri, twaja kuathiriwa na vipindi. Kwa hivyo ndugu wapenzi Waislamu, tufanye tathmini. Lazima kupatikane adhamatu din katika nyoyo zetu, adhama ya Uislamu. Tukadirie, tuishike kisawasawa dini yetu, tuithamini, tusithamini kama player wa mpira ama sijui watu wa vipindi, tusiwathamini hawa, hawatatupeleka popote. Utakwenda kuulizwa man laibuka almufaddalu katika kaburi, ukiingizwa utaulizwa player wako ulikuwa unampenda zaidi ni yupi? Utaulizwa hivyo, utaulizwa man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka, utakwenda kuulizwa haya, wewe kuulizwa player wa mpira. Kwa hivyo tufanye nini? Amalia tutafia, tusafishe nyoyo zetu, haswa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa fadhila. Tuupatilize mwezi huu katika kusafisha nyoyo zetu, tuweze kupata nini? Imdadat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema al-ata ala qadri al-wi'a, namna utakaposafisha ile kiasi utakachokiweka ndivyo unavyojiandalia kiasi cha kupata ata ya Mwenyezi Mungu. Huu moyo wajua hupatwa na ran, bal rana ala qulubihim, ile iliyotajwa na Mwenyezi Mungu. Mtume asema arranu ni nukta sauda, ni nukta nyeusi hupatwa mtu akifanya madhambi hupigwa katika moyo. Nukta ile kila ukifanya madhambi inakuwa kubwa, mwisho moyo unakuwa unafinikika, waliyadhu billah, kwa maasi, unakuwa tena huna uonano la kheri. Ndio pale unafika daraja, kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim, unapigwa muhuri tena, khalas, hakuna tena nafasi uliyoacha. Lakini moyo wako ukiuacha nafasi, sasa tusafisheni, na kadri tutakaosafisha moyo ndo kadri ya kupata tanazulati ya Mwenyezi Mungu. Tukiwa tunataka kidogo, basi tusafisheni kidogo, thumuni ya moyo. La tunataka nyingi, basi tujaribuni, tujitahidini, tusafishe moyo wetu, moyo wote, ndio ile tanazulat zipatikane kwa wingi. Kwa hivyo hii ndio siri ya kuchagua nini Suratul-Hujuraat, kwa sababu Suratul-Hujuraat yatufundisha kwanza at-takhliya, kusafisha moyo kabla ya kuupamba. Suratul-Hujuraat yatufundisha nini? Al-adabu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, namna ya kuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani tutamuita, namna gani tutasimama na yeye tunapokuwa katika majlisi yake, tuwe namna gani. Tutayaona insha Allah kesho, Mungu akipenda, tukianza kusherehesha hii Suratul-Hujuraat. Ni sura si refu sana, ni sura ina aya 18 peke yake. Tutajitahidi insha Allah tuweze kuimaliza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna siyamana wa salatana wa sadaqatana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم طهر قلوبنا من أمراض القلوب، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من الحقد، اللهم طهر قلوبنا من المهلكات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.